Katika kuthibitisha sifa za Allah tabaraka wa taala, yatakikana uweze kujiepusha na jambo hili, jambo la tamthil au takyif, jambo la kuainisha, kubainisha kwamba sifa ya Allah tabaraka wa taala iko namna kadha. Mfano sifa ya Allah tabaraka wa taala ameeleza katika maneno yake matukufu, Arrahmanu ala al-arshi istawa, Arrahman amestawi juu ya arshi yake, ambaye ni Allah tabaraka wa taala, kwamba Allah tabaraka wa taala amestawi juu ya arshi yake. Sifa ya istiwau, kustawi kwa Allah juu ya arshi yake ni maalum, kunafahamika na unatakiwa ufahamu hivyo kwamba Allah amestawi juu ya arshi yake. Walkaifu majhul, na namna Allah alivyostawi hakuna anayejua. Walkaifu majhulun, kaifia, yani namna Allah tabaraka wa taala alivyostawi, kwamba Allah amestawi vipi hakuna anayejua hilo, anajua yeye Allah tabaraka wa taala. Wasualu anha bid'a, kama alivyosema Imamu Malik rahimahullahu taala, alistiwau ma'lum walkaifu majhul walimanu bihi wajib, na kuamini sifa hii ya Allah tabaraka wa taala kwamba amestawi juu ya arshi yake ni wajib. Lakini kuuliza kwamba Allah amestawi vipi, jambo hilo halifai, ni bid'a. Swali hilo litakuwa ni swali la kiuzushi. Haitakikani Muislamu kujiuliza swali kama hilo kwamba Allah kaifa istiwauhu, amestawi vipi. Haitakikani Muislamu kujiuliza maswali kama haya. Na nyinginezo katika sifa za Allah tabaraka wa taala, yatakikana kuzithibitisha sifa hizo, kumthibitishia Allah tabaraka wa taala kama alivyozithibitisha mwenyewe katika maneno yake, kadhalika na katika sunna ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.